Bima Pub, urahisi wa maisha.
Michezo ya 17 ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA ikiitwa michezo ya bandari ama Interports Games kwa mwaka 2023 iko katika siku ya pili hii leo hapa mjini Morogoro, ambao mara baada ya ufunguzi jana katika uwanja wa Jamhuri, leo tumehamia katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Kiislamu hapa mjini Morogoro kuanzia asubuhi, ambapo ulikuwa na uvutani mkubwa katika mchezo wa kamba utemi, tukishuhudia kwa upande wa timu za kamba, wababe wa kamba kwa wanaume, timu ya Tanga ikiendeleza utemi wake asubuhi ya leo, lakini pia wababe wa kamba kwa wanawake, timu ya Dar es Salaam Port, kukiwa na mechi yenye uvutani mkali na ushindani dhidi ya timu ya Makao Makuu. Lakini pia michezo mingine mbalimbali imefanyika ikiwemo mpira wa pete, ambapo timu inakwenda kushiriki ligi daraja la pili ngazi ya taifa, ambapo ni timu ya mpira wa pete ama netball, wenyewe wanapenda kuita hivyo, wapende kuita mpira wa pete, ya Dar es Salaam Port imefungwa leo na timu ya shirika la bandari la Zanzibar ZPC katika mchezo ulikuwa mkali sana hapa viwanja vya Chuo Kikuu cha Kiislamu. Lakini pia kwenye basketball ushindani mkubwa, Mtwara wakiangukia pua dhidi ya Tanga, na kwenye kandanda Tix mara baada ya ushindi wa jana, leo wamekuwa na wakati mgumu baada ya kutoka slow katika mchezo wa asubuhi. Lakini matokeo kamili yako mengi, kwa sababu michezo ni mengi, kuanzia bao mchezo wa ya jadi mpaka kwenye volleyball ambapo HQ wamefanya kweli leo baada ya kuwanyoosha seti mbili tupu timu ya Maziwa Makuu. Mara baada ya mchezo wa leo kulikuwa na rufaa mbili ambazo zilikatwa. Rufaa ya kwanza ni ya timu ya Dar es Salaam Port ama bandari ya Dar es Salaam, ambapo jana walicheza na timu ya Tanga katika mchezo wa ufunguzi wa kuvutana kwa kamba, ambapo maamuzi yametolewa mara baada ya kamati kuu ya michezo ya Interport kupokea rufaa zote. Rufaa ya timu ya Dar es Salaam Port ni kwamba wanawalalamikia timu ya Tanga kwamba katika mchezo wa jana kuvutana kwa kamba kulikuwa na sintofahamu ambapo mwamuzi alichelewa kupuliza filimbi wakati wao walikuwa wanaelekea kupata ushindi, na hivyo akawapa nafasi zaidi timu ya Tanga kupata ushindi. Mara baada ya kamati kuu kupitia rufaa hiyo ya kwanza ikajiridhisha na ushahidi uliowasilishwa mezani, na kamati kuu ikafanya maamuzi hii leo ya kuwafuta matokeo ya mchezo huu ambao timu ya Tanga ilishinda kwa ushindi wa mizunguko 2-0, na mchezo huu utarejewa siku ya tamati ya michezo hii tarehe 30 ya mwezi huu katika uwanja wa Jamhuri. Lakini pia rufani ya pili ilikuwa ni ya mchezo wa wanawake. Hii mechi ya kwanza ni ya wanaume, ya pili mchezo wa wanawake kati ya Makao Makuu dhidi ya timu ya Dar es Salaam Port. Mchezo ulichezwa leo asubuhi ambapo timu ya Makao Makuu walivutwa kwa mizunguko yote miwili na timu ya Dar es Salaam Port, kina mama hawa. Na wao pia wakapeleka malalamiko yao kwa barua kwa kamati kuu wakilalamikia timu ya Dar es Salaam Port kwamba katika mchezo wa leo kulikuwa na uvunjaji wa kanuni mara mbili. Mojawapo ilikuwa ni kuanguka kwa sekunde 6, lakini pia kuanguka kuishia hapo, pia walikuwa wakilalia kamba, hali ambayo iliwapa nafasi ya kushinda katika mzunguko wa pili. La sivyo wangeweza kutoka 1-1 kwa mujibu wa malalamiko yao. Kamati kuu ikapitia na ushahidi mezani ulikuwepo. Mara baada ya kuridhia, kamati ikaona kwamba ushahidi wao ni wa uhakika ambao uliletwa na timu ya Bandari Makao Makuu, na mchezo huu pia matokeo yake yamefutwa, utarejewa pia katika siku ya tarehe 30 kwenye kuhitimisha. Kwa hivyo huku kwenye michezo ya Interport kuna kamati ya saa 24 ambayo tumezoea katika kandanda ni kamati ya saa 72. Maamuzi yanafikiwa pale pale chini ya mwenyekiti Bwana Musa Msabimana, meneja wa rasilimali watu na utawala wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania na wajumbe wake, na maamuzi yamefikiwa hapo hapo. Michezo miwili ya kukutana kwa kamba itarejewa, lakini michezo mingine yote kesho inahamia katika uwanja wa Jamhuri hapa mjini Morogoro. Michezo ya siku 8 hapa Morogoro ndio kwanza siku ya pili, kesho ni siku ya tatu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.